Asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema tena asubuhi ya leo kuweza kukutana kwa ajili ya ibada ya asubuhi katika jina la Yesu. Hakika ilikuwa usiku, leo imefika asubuhi. Tunamtukuza Mungu aliye hai. Amekuwa ni mwema kwetu. Tulipokuwa tumepumzika, tumesikia ulinzi wa Mungu na tumeamka tukiwa na afya njema. Ninakupongeza ambao umechukua nafasi ukasema sitalala, naenda nyumbani mwa Bwana kumwabudu asubuhi ya leo. Basi siku ya leo tunapoingia katika ibada, neno la tafakari ambalo litatupeleka moja kwa moja kwa ajili ya somo la asubuhi ya leo ni kutoka kitabu cha Zaburi ile ya 74. Nitasoma katika jina la Yesu, Zaburi 74. E Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo wa malisho yako? Ulikumbuke kwenye kusanyiko lako ulilolinunua zamani, uliolikomboa liwe kabila la urithi wako, mlima Sayuni ulioufanya maskani yako. Upainulie miguu yako palipoharibika milele. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Wameonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni. Na sasa na kishi yake yote pia wanaivunjavunja kama mashoka na nyundo. Wamepatia moto patakatifu pako, wamelinajisi kao la jina lako hata chini. Walisema mioyoni mwao, na tuangamize kabisa. Mahali penye mikutano ya Mungu wamepachoma moto katika nchi pia. Hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuaye hata lini. E Mungu, mtesi atalaumu hata lini? Adui alidharau jina lako hata milele? Mbona unaurudisha mkono wako, naam mkono wako wa kuume uutoe kifuani mwako, ukawaangamize kabisa? Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani. Wewe ulitokeza chemchemi ya maji na kijito. Wewe ulikausha mito yenye maji siku zote. Mchana ni wa kwako, usiku nao ni wako. Ndio uliofanya mwanga wa jua. Wewe uliweka mipaka yake katika dunia, kaskazi na kusi, na kaskazi na kusi wewe ulizitengeneza. E Bwana, uyakumbuke hayo. Adui amelaumu na watu wapumbavu wamelidharau jina lako. Usimpe mnyama mkali nafsi ya ua wako, usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Ulitafakari agano mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Alionewa asirejee ametiwa haya. Mnyonge na mhitaji walisifu jina lako. E Mungu, usimame ujitetee mwenyewe. Ukumbuke unavyotukanwa na mpumbavu mchana kutwa. Usisahau sauti ya watesi wako, ghasia yao wamekuondokea inapaa daima. Haleluya. Ni maneno mazito kidogo ya mtu ambaye anasikia wivu na Mungu, na ni Roho Mtakatifu ambaye ndio ametupa msimamo wa leo kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea, lakini ni kama Mungu amekaa kimya. Lakini naomba nikwambie kuna kitu nataka ujifunze kitakachosaidia katika somo la asubuhi ya leo. Ninaomba tuinamishe vichwa tuombe. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Tumeuona mkono wako katika usiku wote wa jana. Tumelisikia neno lako Bwana. Mungu wetu ni mkuu. Ndio uliumba dunia ukatuumba kwa mfano wako. Haikutosha ukatuma mkombozi Yesu Kristo ili tuweze kuwa huru. Tunakushukuru kwa kibali hiki cha maombi ya asubuhi. Asante kwa ajili ya wema wako na rehema zako Bwana usiku wote wa jana. Asante kwa ajili ya siku nyingine njema ya leo mbele yetu. Tunainua mikono yetu na kulitukuza jina lako na kusema asante Jehova. Ndipo tunapokabidhi kipindi hiki mikononi mwako. E Roho Mtakatifu wa Bwana, ingilia kati, tamalaki kipindi hiki Baba. Kwa ajili ya uzito wa somo hili, ninaomba damu ya Yesu ifunike mahali hapa na mamlaka zote za giza ziruhusiwi kusogea. E Roho Mtakatifu, ukajiongoze mwenyewe, ukatusaidie tukapate kujifunza na kujua kweli yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo napenda tuangalie somo linaloitwa kuharibu mikutano ya wachawi. Kuharibu mikutano ya wachawi. Mpendwa, ukisoma kitabu cha Naumu ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaweza ukaelewa nataka kuzungumza asubuhi ya leo, kuharibu mkutano wa wachawi. Naumu 3, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma katika jina la Yesu. Ole wa mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki. Kelele za mijeredi, kelele za magurudumu yafanyao kishindo, na farasi wenye kuparapara na magari ya vita yenye kurukaruka. Mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimemetuka. Na wingi waliuawa na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele za uso wako, nami nitaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa wachawi. Kuna mahali katika ulimwengu wa roho au katika maisha ya mwanadamu ya kila siku ambako wale watu wanaotegemea nguvu za giza, kama ambavyo unakuja kanisani asubuhi, unakuja kumuomba Mungu, unakuja kuabudu Mungu, nao ukusanyika kwa ajili ya kufanya uovu. Kwa kama wewe unapokuja kuomba na kukesha, nao pia uomba na kukesha, lakini wanamuomba nani? Wanamuomba shetani kwa ajili ya damu za watu. Na shetani aliachiwa nguvu, maana nguvu zote ziko kwa Bwana, na nguvu ambazo anatumia ni katika milango ambayo inatokea katika maisha ya mwanadamu, na hivyo kupata nafasi ya kuingia. Moja ya silaha au njia kubwa anazotumia adui kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu ni mikutano ya uchawi, kwa sababu nilikwambia hakuna mtu amewahi kumwona shetani kama ambavyo hakuna mtu amewahi kumwona Mungu akaishi. Shetani hajawahi kuonekana mtu yoyote, na kwa sababu hiyo shetani hutumia watu. Kwa ukisikia habari kwamba kuna uchawi, ndio maana uchawi hautaisha katika nchi, haipo hiyo kitu. Nenda Ulaya, nilikuwa sijajua, kumbe ndio umezidi. Marekani unasema maendeleo makubwa, ndio umezidi. Kwa maendeleo hayana uhusiano na uchawi, bado watu wanatumia nguvu za ziada kwa ajili ya kuharibu au kujenga maisha ya watu. Nina maana gani, mpendwa? Katika maisha ya binadamu kuna wakati mambo yanatokea kwenye maisha, unajiuliza yametokea nini. Juzi rafiki yangu mmoja, mchungaji mwenzangu, alifiwa na mke wake, anajifungua mtoto. Kwa mtoto akapatikana, mwanamke akapotea. Lakini nilipoenda kumsalimia nikagundua kwamba ni mara ya 4 sana tokea. Kila mara akipata mtoto wa kwanza, yule mtoto anapona, lakini mama anaondoka. Na ikabidi tuulizane kuna nini kwenye maombi. Amefanya maombi yote lakini imeshindikana. Kuna mkutano unapambana na maisha yake. Kuna mikataba imefanywa katika mikutano ambayo mwenyewe haijui imetokea wapi. Lakini kuna dada yangu ambaye hajawahi kupata mtoto, amekaa kwenye ndoa miaka 15 na kila mara akipata mimba inachoropoka, na haelewi kwa nini. Amezika watoto ambao hawajawa hata na siku 3 4 mara zote. Wa mwisho kabisa alikaa miezi 3 na aliondoka. Sio jambo la kawaida. Unaweza kusema ni jambo la kawaida kisayansi au nini, kama nikwambie kuna kitu. Lakini juzi ndugu yangu mmoja ambaye kaka yake alipata matatizo wakati wa msimu uliopita wa mvua, gari yake ilisomwa na mafuriko. Juzi napo mwingine tena, yeye na familia yake wote wamesomwa na mafuriko. Kwa imetokea kwenye familia moja mikasa ya aina moja katika muda tofauti. Kuna kitu kinaitwa mikutano ya wachawi ambao hakuna huruma na ni soko.
ambao watu wanauza damu za watu, wanauza mikataba katika damu. Je, ni njia gani ambapo mikutano ya wachawi inapata nguvu kwa mtu ambaye ameokoka? Labda nikwambie kitu, unatakiwa ujue, sio mjinga. Yesu Kristo alikuja kutuokoa, na Yesu Kristo alikuja kuokoa roho zetu, sio miili. Miili haiokoki. Miili unaikomboa kwa sababu roho yako ikishaokoka unakuwa na enlightenment, unakuwa na mwangaza ambao unaisaidia nafsi yako iufanye mwili utende matendo mema. Ndio maana roho inaweza kuokoka, lakini bado mwili ukafanya mambo ya aibu. Ndio maana kuna watu wanaishi wameokoka, lakini kuna vitu vimewafunga kwenye maisha yao, wanahitaji ukombozi. Ngoja nikwambie, mnyama anaweza kukombolewa kutoka katika matundu au midomo ya simba, lakini anakuwa na majeraha ambayo inabidi apone ili aweze kuwa katika ukombozi. Lakini pia kuna mambo ya maisha ambayo unakuta alishazoea staili fulani ya maisha, leo inabidi abadilishe mwelekeo wa maisha. Anaweza kudhani bado amefungwa. Yesu Kristo tunapomwamini anatutoa kwenye ufalme wa giza na kuingiza katika pendo la mwana wake pekee. Lakini miili tuliyonayo haiokoki. Mili inakombolewa. Ndio maana kuna huduma inaitwa baada ya kuokoka unatakiwa upitie kwenye deliverance. Sasa tatizo ni kwamba wengi wanaenda kwenye deliverance ministry ni matapeli. Kuna utapeli mkubwa sana ambako unatakiwa makini sana. Watu wametumia nafasi ya udhaifu wa watu kwa ajili ya kuwamaliza na kuwaibia. Kwa kuna matapeli ambao hawana hata huruma, wamekuwa ndio mashetani wenyewe. Yaani shetani mwenyewe ameamua kutumia deliverance ministry kwa ajili ya kuweza kukamata tena watu kurudisha kwenye utumwa. Kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wamekuwa na, kwa sababu ya ujinga au kutokujua, wameingia katika huduma ambao hawaelewi na wao. Kwa wanatakiwa makini katika vyote. Lakini mlango ambao muovu ameutumia mara nyingi kwa ajili ya kukamilisha ajenda yake kupitia mikutano ya uchawi ni milango ifuatavyo. Unakuta mtu ambaye ni askofu, ameokoka vizuri, ana mamlaka katika madhabahu, lakini unashangaa na umkuta, unashindwa kuelewa shetani alipata wapi mlango. Mikosi na baraa ambazo sio za mtu ambaye ameokoka. Pendwa, unakuta mtu kama huyo. Nakumbuka nilikuwa na askofu wangu mmoja ambaye kwa bahati mbaya sana alikuwa ni mtu mzuri wa Mungu, lakini uzinzi ulishindwa kumwacha. Na tumeona hapa kwamba uchawi mara nyingi unapitia kwenye uzinzi. Kama kuna mlango ambao shetani ameutumia kunasa watu ni kwenye uzinzi. Na ndio maana kuna watumishi wengi ambao ni wazuri, lakini anawakuta ni mabaya katika namna ya kimwili, kwa sababu mlango wa uzinzi umetumika kuharibu familia yake, umetumika kuharibu nyumba yake, umetumika kuharibu kazi yake, umetumika kuharibu huduma. Kwa unakuta ana moto wa roho, lakini mwili haujakombolewa. Bado kuna mnyama, kuna mdudu anaitwa zinaa ambaye amekamata maisha yake na kumfanya kuwa ni mtumwa wa mambo hayo. Kwa mlango mojawapo ni uzinzi. Mlango wa pili ni laana. Sasa kuna watu wanaongea wanasema, bwana, ukishakuwa umeokoka hakuna laana. Ni kweli, roho yako inakuwa imeondoka kwenye laana, lakini naomba nikwambie madhara ya laana katika mwili wako yanahitaji ukombozi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 28 na 29, Samueli wa pili 3:28 29, unakutana na kisa ambapo Daudi alimlaani mtu anaitwa Yoabu, mkuu wake wa majeshi, kwa sababu alimuua mtu asiyekuwa na hatia. Na akasema katika nyumba yake hakutakosa damu, hakutakosa mtu ambaye anatembelea fimbo, hakutakosa mtu ambaye ni kilema, hakutakosa mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa unaweza kuwa unatembea, lakini mwili wako ulikamatwa katika namna ambapo adui anautumia kwa ajili ya kunyanyasa. Ndio maana mwili huu unatakiwa kuupa kidogo discipline, vinginevyo unaweza kuingiza katika mambo ambayo roho yako imekombolewa, ndio utaenda mbinguni, lakini kwa shida sana. Lakini ukijua huduma ya ukombozi, waweza kuwekwa huru kabisa na Yesu Kristo akafanya jambo la tofauti. Jambo lingine nimekwambia, la kwanza ni uzinzi, ambao nimekwambia ni mlango mkuu. Ukiona mtumishi wa Mungu hajakombolewa kwenye uzinzi, ukiona mtumishi wa Mungu bado hawezi kufunga zipu vizuri, pendwa, na safari ndefu. Shetani atakuwa anakupiga kama mpira wa dadana. Ndio utafurahia wokovu kwa sababu roho yako imekombolewa, lakini naomba nikwambie, ukiingia kwenye mikutano ya wachawi wanapata nafasi, wala uchelewi, ni dakika moja tu wanakumaliza. Kingine ni kusengenya au kusema vibaya wapakwa mafuta wa Mungu.
Ukiangalia kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16 unakutana habari ya kijana Mwefraimu ambaye alimuua mtu anaitwa Sauli na Daudi hakumwacha aishi. Wanasema unaweza kusikia mambo fulani ya watumishi, lakini hebu yaache wakati mwingine. Kuna vitu hutaki kuwa navyo. Muovu anapata nafasi pale, kwa sababu mwenye haki hataki kumsema mtu mwingine. Acha nayo, jitahidi kukaa kimya na kuendelea maisha yako. Mungu atamshughulikia, au ikibidi basi muombee Mungu aweze kushughulika naye. Hiyo inaruhusiwa. Lakini ukifika hatua kuanza kuyanena maneno mabaya mazito kwa ajili ya watumishi, kutana na watu ambao wanasema maaskofu wakubwa. Acha wa matapeli wa siku hizi. Kuna matapeli wengi ambao wanasema kwa sababu ni wajinga fulani, wameamua kujifanya kama vile wanafanya kazi ya Mungu, lakini utapeli mkubwa unaendelea. Kwa hiyo hiyo achana nao, lakini naongea kuhusu watu ambao wamesimama. Mtu ameenda kwenye kanisa ambayo ina msimamo, ina watu wametengenezwa kuwa watumishi wa Mungu, afu anabaki kumsema kwa msema vibaya. Pendo, huendi mbali. Adui anapata nafasi katika mikutano ya wachawi. Lakini kingine ni uvivu. Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Mjaribu akija kwa mtu ambaye haombi ni dakika moja na kupiga ngwala. Ndio maana nilikuwa naongea na watu kwenye mkutano wa masuala ya kitumishi, nikasema kama huwezi kuomba acha uchungaji. Yes, kama una muda na Mungu acha wito, kwa sababu utagaragazwa na kuumizwa sana. Utumishi ni kujitoa, wokovu ni kujitoa, ni kuamua kuishi maisha masaa 24 siku 7 kwa wiki ukiwa unamuomba Mungu. Kwa ukikosa muda wa kutosha maombi, jamaa wanakuchalangua asubuhi. Lakini mwisho, kwa mifano michache, ni mapepo. Watu wengi wana mapepo ya hasira, mapepo ya chuki, mapepo ya uongo, mapepo ya uzinzi. Mapepo ni siri mojawapo na mlango mojawapo ambapo adui anautumia kupeleka majina ya watu kwenye mikutano ya uchawi. Dalili za kwamba unapelekwa kwenye mikutano ya uchawi. Watu wengi wanapata neema kuonyeshwa na Mungu. Unakuta unaota ndoto ya maisha ya uzinzi ya miaka mingi iliyopita. Maana yake kwamba katika mikutano ya uchawi kuna maeneo makubwa matatu. Kuna mikutano ambayo inaitwa kama bunge, ambao wanapitisha sheria za kichawi katika maeneo fulani. Lakini kuna sehemu ya pili ambapo inaitwa mahakama, ambako wanafanya hukumu kwa ajili ya watu. Sasa kwenye mahakama za kichawi, katika mikutano ya kichawi, ndipo wanapoita mafaili ya watu, historia zao. Kwa unapoanza kuota ndoto za mambo yaliyopita ya zamani, ina maana kwamba kuna mamlaka inapitia faili yako na kuweza kuangalia ulichokifanya, kwa sababu ndoto ni mlango mojawapo kuonyesha kuna vita mbele. Mwingine anaonyesha mtaa ambao kila akiota ule mtaa anaingia kwenye uzinzi. Anaonyesha mtaa ambao kila akiota ndoto fulani anashangaa baraka imetoweka. Anaingia katika mtaa ambao kila akiota ile ndoto au anakunywa kitu fulani, ujue tena kama alikuwa anatenda kubwa inafutika. Mikutano ya wachawi inaendelea. Maamuzi yanafanya juu ya hatima za watu. Mtumishi wa Mungu Yeremia aliongea kwa uchungu sana. Yeremia 5:26-27. Kuna watu na ni shetani mwenyewe ambaye ameamua kufanya mwanadamu kama bidhaa. Kwa damu yako ni bidhaa kubwa sana. Na unfortunately anaweza kuwa na damu ya babu zako, alafu ile kuna vitu viliingia katika mikataba ya babu, mabibi, mikataba ya baba au wewe mwenyewe binafsi bila kujijua, anaitumia kama ni ngazi kwa ajili ya kuwashambulia maisha yako kama hujaweka vizuri. Lakini naomba nikupe habari njema. Bwana Yesu alisema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachowasuru. Hivyo tunapoenda kuomba leo asubuhi, kila mkutano wa wachawi uliofanyika au unaofanyika kinyume chako umesambaratika. Tuinuke. Sema, Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu ninashukuru kwa ajili ya neema iliyoko ndani ya Kristo Yesu, kwamba kwa mkono wako wenye nguvu umenilinda, umenipigania, umeniokoa, umeniponya hata saa hii. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba maamuzi yoyote ya mkutano wowote wa chawi katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho ambayo ananiathiri maisha yangu, ninatengua maamuzi yao katika jina la Yesu. Ninatengua maamuzi yao katika jina la Yesu. Ninatengua maamuzi yao katika jina la Yesu. Ninafuta hukumu, ninafuta matamko katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Kila maamuzi ya mikutano ya wachawi ambayo yanaathiri maisha yangu, yanaathiri kizazi changu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Ninasimama mahali palipoharibika kwa ajili yangu na familia yangu. Ninatamka tumebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ya kichawi ambayo inafanya kazi kwangu kupitia uzinzi niwahi kufanya, kupitia mahusiano ya namna moja au nyingine ambayo nimewahi kuwa nayo, Baba, ninafuta katika jina la Yesu dhambi ile na madhara yake katika mwili wangu. Ninafuta kuchangamana kule na kati ya mwili wangu na mwili wa kahaba katika jina la Yesu. Toka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu. Baba, ninaitumbukia mimi binafsi katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Natamka nimebarikiwa, natamka kuwa hai, natamka kuwa huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote ya kichawi, mkutano wowote wa kichawi ambako jina langu limewekwa kwa ajili ya adhabu, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya uharibifu, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ajenda hiyo na mkutano ambako jina langu limewekwa au kitu changu kinachowakilisha picha yangu, sura yangu, ewe mkutano, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ndoto ambayo imekuwa ikirudia na inapokuwa inatokea, mambo yanatokea mabaya kwenye maisha yangu. Ndoto ambayo imekuwa ikijirudia na inapotokea mambo yanaharibika, naingia kwenye mambo ambayo sitaki kuyafanya. Ninaamuru ule ulimwengu unaoleta kumbukumbu yangu kwa ajili ya uharibifu, ewe ndoto, ewe uharibifu, futika katika ulimwengu wa roho, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba rejista yote ya hukumu za kishetani ambako jina langu limeandikwa au watoto wangu au familia yangu, ninaifuta jina langu, ninafuta jina langu, ninaiunguza hiyo rejista katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, alama yoyote ambayo imewekwa katika paji la uso wangu au mwilini mwangu kote kwa ajili ya kunitambulisha katika maeneo yote ya wachawi, ili kwamba Baba mashambulizi yaweze kufanya juu yangu, ninaamuru alama hiyo, ewe alama katika eneo lolote la mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, ninajichovya katika damu ya Yesu. Natamka nimebarikiwa, natamka nimewekwa huru, natamka wachawi hawana mamlaka juu yangu. Watakaponigusa, naomba malaika washambulie. Watakapotaja jina langu, naomba moto wa mbinguni uangamize kama alivyoangamiza madhabahu ya Eliya, katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi kwa ajili yangu, naomba ulinzi kwa ajili ya watoto wangu, naomba ulinzi kwa ajili ya huduma, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema, hakika unaweza. Ninaomba msaada wako kuanzia sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na kutamkia umebarikiwa. Amani ya Kristo iwe nawe katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.